Let's talk about music tonight. I wanna tell you more. Music doesn't need laziness, no, no. Please careless sometimes always. Music. Yeah, hello guys. Ni muda wetu sasa rasmi wa kuanza lile darasa letu la mziki. Ikiwa ni tarehe 1 kabisa ya mwezi wa 8. Tunamshukuru Mungu sana kwa hatua hii. Tupate chai kidogo ya tangawizi. Namshukuru Mungu sana kwa sababu sasa tuko pamoja katika darasa la mziki kama ambavyo tumekuwa tukikubaliana ya kwamba tarehe 1 mwezi wa 8 2022 rasmi tunaanza darasa la mziki. So Tanzanian, East Africans and all people all over the world, karibuni sana katika darasa hili la mziki. Tuko live kabisa katika page yetu ya Facebook, napatikana kama Jifunze Mziki Kitaalamu. Page inaitwa Jifunze Mziki Kitaalamu. Namshukuru Mungu. Kuna watu wanaendelea kuwepo mahali pale, wanaendelea kujoin, lakini bado tunahitaji kuwa wengi zaidi ili tufanye mapinduzi kwenye mziki huu tunaojifunza. So kwa wewe singer, kwa wewe mwanamuziki unayepiga chombo, hongera kwako sana na ni fahari kwako sana. Katika darasa hili utapata mambo makubwa. Yeah, music is everything. So nikiendelea kujitambulisha kidogo ni kwamba Instagram napatikana kama Mr. Ot Singer underscore studio. Unaandika Mr. Ot Singer, unaweka kile kialama cha underscore, unaandika studio. Chap, unanipata. Lakini YouTube channel yangu inafahamika kama Mr. Ot Singer, au ukiandika Othniel E Mpahaje, Othniel E Mpahaje, basi mambo yanakuwa kama hivyo. Unaona, kwa hiyo tunaendelea sasa au tunaanza darasa letu la muziki kama tulivyokubaliana. Leo hatutakwenda mbali sana kwa sababu tuna dakika chache sana, dakika 10 tu. Kwa hiyo tutafanya vitu vya msingi sana. Tutapeana misingi, I mean tutapeana misingi ya ni kwa namna gani uweze kuboresha sauti yako, uweze kuitunza sauti yako. Ya hapa kwa mpigaji kwa leo hatutaenda sana, lakini next session tutakuwa naye, tutaanza vizuri na tutaanza kupeana basic issues kwenye issues zima za kupiga mziki na kuimba. Lakini leo naomba nitoe maelezo kuhusu sauti. Sauti ni zawadi muhimu sana ambayo binadamu tumepewa. Viumbe wengine huwa wana sauti fulani fulani, lakini sauti ambayo amepewa binadamu ni ya kitofauti sana, ni ya kipekee sana. Tunamshukuru Mungu kwa sababu alituumba kwa mfano wake. Hivi tulivyo ni kama Mungu alivyo. Yeah, so we are proud of that. Na katika hilo naomba nikwambie kwamba sauti yako kuna muda unaweza ukaitumia vibaya mno na isikusaidie katika mambo, lakini ukiitumia vizuri, naomba nisikilize sana hapa. Ukitumia vizuri sauti yako itakufikisha sehemu kubwa, sehemu ya mbali, utaachieve ndoto zako. Kuna watu huwa wanatumia sauti zao vibaya kwa kutamka tamka, kushauti shauti bila balance, sauti inaisha. So naomba nikwambie kwamba katika habari ya kuharibu sauti kuna mazingira kama manne hivi. Kuna mtu ambaye anaharibu sauti kwa vyakula anavyovila. Kuna mtu ambaye anaharibu sauti kwa vinywaji anavyokunywa. Kuna mtu ambaye anaharibu sauti kwa tabia yake ya kuongea au kuzungumza, anashout. Yeah. Yes, unaona mambo kama hayo. Na kuna mwingine sauti yake inapata shida kwa sababu ya mazingira iliyonayo, mazingira ya baridi sana, hewa ya baridi.
Kwa mfano feni, unapopuliziwa feni, upepo wa baridi sana unaharibu sauti. Ndiyo maana hii asubuhi kwangu, hii ni asubuhi. Hii hapa ni ginger tea, yani chai ya tangawizi, sio chai ya kawaida, ni chai ya tangawizi ambayo nimeimix na kitunguu maji, kitunguu saumu, limao kwa mbali kidogo sana, lakini ikiwa ina kijiko kizima cha honey. Nini hiyo? Asali. So asubuhi sana, kabla sijafanya chochote, sijanywa chochote, sijala chochote, nafanya kunywa na koroga hiyo chai niliyokutajia, mchanganyiko wa tangawizi, na hapo unaweza ukanielewa vizuri, naenda taratibu. Tangawizi, asali inatumika badala ya sukari. Usitumie sukari, tumia asali ya. Lakini pia naweka kitunguu saumu na kitunguu maji na ile ndimu au limau kwa maji, kwa mbali kidogo, kwa mbali kidogo, kiasi kidogo sana. Kwa mchanganyiko huo ukiwa wa moto umechanganywa vizuri, utausikia unavyokusafishia sauti yako ya asubuhi. Kwa hiyo sasa nikimaliza hapo, naenda sasa kwenye mazoezi asubuhi sana. Jamani, muda mzuri wa kufanya mazoezi ya kuimba ya sauti yako ni asubuhi. Asubuhi sauti inakuwa iko chini sana, una uwezo wa kuimba raw voice kuliko wakati mwingine wote, kwa sababu umetoka kulala. Kwa hiyo zile vocal cords zinakuwa bado zimelala, zimesinyaa, kwa uwezo wa kutoa sauti ya uzito ni mkubwa kuliko muda mwingine. Kwa hiyo unapoenda kufanya mazoezi, anzia kufanya mazoezi ya sauti ya chini. Baada ya hapo uwe unapanda taratibu taratibu mpaka high pitch au high notes. Tutaelewana vizuri pitch au notes ni nini hapo baadaye katika vipindi vinavyofuata. Kwa hiyo sasa hapa nitatoa vyakula ambavyo sasa, kwa sababu nimeanza na upande wa chai nzuri hiyo, nitatoa vinywaji vizuri ambavyo ni rafiki, vinasaidia sauti yako kukaa imara, kutokuharibika. Alafu baada hapo tutafuata vyakula, tutafuata vinywaji vibaya, tutafuata vyakula vizuri na vyakula vibaya ambavyo vinaharibu sauti. Kwa hiyo sasa naomba nianze moja kwa moja. Kwanza kabisa, kinywaji kikubwa cha mwanamuziki au mwimbaji, Mr. Singer kama hapa unavyoniona, ni maji. Hakikisha unakunywa maji ya kutosha katika siku. Acha yale maji ambayo unayanywa ukipata kiu, kunywa maji ya kutosha. Mwili wako uwe na maji ya kutosha, usiruhusu kupata kiu hata siku moja. Maji hayo yasiwe ya baridi tafadhali. Maji yako unayokunywa yakiwa ya baridi yanafanya misuli kusinyaa huku ndani. Misuli yako ikisinyaa wakati unaimba unatumia nguvu nyingi, kwa utakuwa unaijeruhi sana, kitu ambacho sio kizuri. Ukishaijeruhi misuli ya kuimba, hatimaye utakuwa unaimba sauti ya kukwaruza mno. Yes, maji ya kutosha ya moto. Ya moto nikimaanisha katika room temperature, yale maji ya kawaida sio ya baridi, ukiweza uwe unayapasha. Kwa mfano yule ambaye anaweza kakosa hii tangawizi niliyosema, hii chai, anaweza kawa anapasha maji asubuhi, anakunywa, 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 kila muda kunywa maji ya moto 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 moto. Tafadhali jitahidi sana kunywa maji hayo. Lakini tangawizi hiyo, chai ya tangawizi niliyoisema, ambayo asali ndiyo rafiki yake wa karibu au kiungo kikubwa humo. Hivyo vinywaji viwili ni msingi sana, vingine vyote achana navyo, ni msingi sana katika sauti yako. Kwa hiyo dili na hayo mambo, maji yasikauke, yani mdomoni maji yasiishe, lakini pia maji yasiishe mwilini. Mwili wako uwe soft kila muda, kwa sababu itakusaidia pia kwenye mambo ya afya. Wale wataalamu wanasema ngozi yako itakuwa laini na mambo mengine, lakini huku kunatakiwa kuwe moisture kila muda, pawe pako panyevu, pawe panyevu, pasikauke hata kidogo. Please over please, jitahidi sana katika hilo. Yes.
Thank you so much. Kwa hiyo sasa, katika habari ya maji ya vinywaji vizuri ni kwamba maji yanaongoza, yanashika namba kwa sababu ndicho kinywaji rahisi hata kupatikana, eh? Very cheap. Very cheap, sio expensive. Lakini hizi asali na nini na tangawizi kidogo ni gharama, lakini kwa ambaye ameamua anapata vizuri sana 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 sana. Kwa hiyo naomba katika hayo nielewe